Bana, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine tukiwa na MC wa taifa, MC Pilipili, brother ambaye ana vitu vingi sana vya kutueleza na ikiwa kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya sasa hivi kupitia comedian na vitu vingine vingi sana ambavyo ananifanya. Kikubwa ni kwamba ili mradi upate habari zetu, kikubwa ni kwamba subscribe hapo chini, tuachie ujumbe mfupi, ni mradi tuweze kwenda sawa anytime kupitia channel zako za kijanja kabisa Bongo Tanzania. Na kikubwa mimi naanza na hivi na huyu mjuba hapa kama unavyoniona hapa, Ngovi the Don, brother MC Pilipili, mambo ni aje?
Bwana poa kabisa mzee.
Kama kawaida kabisa.
Ya, mimi nimefurahi. Yeah.
MC wa taifa.
MC wa taifa mwenyewe.
Ya, tunakuona ni brother ambaye huwa unaanzisha matamasha makubwa kama hivi leo na pia vitu vingi sana na event kubwa sana unakuwa unaziandaa. Hivi hii inatokana ni kwa nini tofauti na wachekeshaji wengine na ma MC wengine ambao wanafanya vitu ambavyo kama unakuwa unavifanya wewe?
Mimi nimeamua kufanya kitu cha tofauti na kuweka stage ili watu wengine waje watokee afu waweze kuonekana. Kwa sababu unapokuwa maarufu au unapokuwa na mafanikio, mafanikio yako hayahesabiki kwa jinsi ambavyo umefanikiwa, lakini mafanikio yako wewe umeinua watu wangapi. Kwa hiyo najua wako watu wachache ambao nawagusa kwa jinsi ambavyo naishi, jinsi ambavyo nafanya sanaa, lakini endelea kuamini ya kwamba nitakapofanya kitu kingine watu wataenda vizuri. So ndio maana leo watu wengi wamejitokeza kunisupport na mimi nimefurahi na nimechukulia kwamba it's a very nice thing, na najua ya kwamba kadri tunavyoendelea kufanya hivi tunatoa nafasi kwa watu wengine kutimiza ndoto zao.
Watu wanasema MC Pilipili huwa hizi pesa za kufanya matukio kama haya huwa anazitoa wapi? Kwa sababu anaanzisha vitu kama hivi lakini anawaita ma celebrity mbalimbali ambao wanakuja kumsupport comedy wenzie. Vitu gani ambavyo unavifanya kuvitumia imradi kuunganisha hao watu wengine comedian imradi waje katika matukio yako ambao unakuwa unayaandaa wewe mwenyewe?
Ya, unajua mimi kama mimi sina pesa, lakini kuna watu ambao wanakuwa na maono mazuri na idea za watu na wananunua idea za watu. Mtu kama watu wanaitwa Asas, wanafanya kazi nzuri sana ya kutusaidia wasanii. Mtu kama kuna kijana mmoja mdogo tu anaitwa Eli White, na baba shop yake hapa Mikocheni, na pia anafanya vizuri. So mimi ninapopata idea yote nzuri najaribu kuwauliza watu wengine kuweza kuniwezesha kwa watu wawili watatu hapa na pale, tunaweza tukafanya. So mara nyingi mimi ni mashabiki wenyewe ambao wananisaidia kuweza kutimiza ndoto zangu na kufanya kitu kikubwa.
MC mitaani au tuseme huko nje wanalalamika sana kuwa MC Pilipili sasa hivi umekuwa kama unapokea oda nyingi sana Tanzania, Bongo, Dar es Salaam na hata nje ya mikoa, mikoani tuseme unakuwa unapokea issue nyingi sana. Wakalalamika kama adili nyingi sana sasa hivi zimekuwa zimeelemea upande wako, kama unakuwa unanyima riziki fulani hivi. Unaweza ukazungumziaje mambo haya na maoni haya ambao wanaongea huko mitaani?
Najua mimi, unajua tuna watu maarufu wengi, lakini tunasema ya kwamba una katika kila kitu unachokifanya Mungu ndiye anayekujalia riziki. Mimi naendelea kuamini ya kwamba wapo watu ambao wanaweza MC zaidi yangu, wako watu ambao ni ma MC wazuri zaidi yangu, lakini labda hawajulikani au wakati wao haujafika. Kwa mimi katika kipindi hichi ambacho Mungu ananipatia nafasi na ananipatia kibali na ananipatia neema ya mimi kuweza kuonekana, namshukuru. Na najua ya kwamba ni Mungu, na ni Mungu pekee ambaye anaweza kafanya ya kwamba watu wa Songea wakaniona, watu wa Iringa wakaniona, na nikazunguka na kuwa MC wa taifa kama ambavyo yeye anasema, kwa sababu unajua Mungu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Yeah, which is very nice. So mimi naendelea kuona ya kwamba ni Mungu anayenipatia hicho kibali.
Na ni moja kati ya MC ambao mnaitangaza vizuri Tanzania. Naposema mnaitangaza vizuri Tanzania ni kwamba pia ni brother ambaye unatambulika vizuri ukienda Kenya, nchi kama Uganda wanakukubali vizuri kutokana na kazi ambazo kwa unazifanya za comedian. Na hii unahisi inatokana kwa nini umekuwa mtu ambaye ni moja kati ya comedian unaitangaza vizuri sana kwenye tasnia ya uchekeshaji?
Unajua mimi nilipokuwa naanza comedy nilikuwa namwangalia sana Eric Omondi, nilikuwa namwangalia sana Churchill, nilikuwa namwangalia sana Anna Kansiime, lakini Mungu amenijalia wote kuperform nao jukwaa moja na kunipatia kibali na nafasi ya kukubalika na hao watu. Na ndio maana mimi katika Churchill show nimeenda kwenye Comedy Store Uganda, nimeenda kuperform pia Burundi, nimeenda kuperform Marekani na kutoka sehemu nyingine tofauti tofauti. Na najua kikubwa ni kutambua tu kitu ambacho nacho na kukifanya vizuri, lakini kuendelea Kushikilia kwamba una uwezo, ukawa na kipaji kikubwa, ukawa unajituma zaidi, lakini maombi na neema ya Mungu inaweza ikakusaidia kukufikisha katika sehemu ambapo hauwezi kufika au hauwezi kudream kufika. Kwa hiyo mimi najua ya kwamba Mungu anaposema nendeni kwa mataifa yote, anatoa nafasi hata kama una kipaji unaweza ukaenda kwenye sehemu yoyote ukavuka mipaka na bado ukawachekesha watu.
MC Pilipili, naomba uniweke sawa hapa, ni kwamba hii kazi ya comedian na MC ni kwamba ni kazi ambayo umeanza tu baada ya kumaliza shule, kuingia mtaani na hustle zikatokea kama hivyo, ama ni kazi ambayo ulikuwa umejifunza na ulikuwa na dream nayo tangu kipindi wakati uko shule?
No, mimi comedy ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu. Yaani kitu ambacho kipo ndani yangu. Umeona, kitu ambacho ni mimi mwenyewe. Umeona, na ndo maana ni kitu ambacho mimi nakirespect na ni kitu ambacho mimi nakichukulia vizuri na ni kitu ambacho nimeona ya kwamba mimi na uwezo fulani na uwezo huu niutumie ili kuweza kufanya maisha. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi comedy kama comedy imeweza kunisaidia na kunipa nafasi ya kuwa mtu fulani mkubwa. Yeah.
Tuseme hii ni kitu ambacho umekianza tangu kipindi uko shuleni.
Yes, kwanza niko shule ya msingi, sekondari, ya kote nimefanya comedy, na kwa sababu ni mimi kama ndo nilivyoumbwa. Kama mtu fulani unaona yule jamaa mkali kweli au yule jamaa mpole kweli au yule jamaa mkimya kweli. Sasa mimi yule jamaa mcheshi kweli. Kwa hiyo nimeamua kutumia personality yangu jinsi nilivyo, ile tabia yangu kuifanya iwe kazi na imekuwa.
Na changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi zako ama ulikutana nazo katika kazi yako mpaka sasa hivi hapa ambapo ulipo?
Kuna wengine ambao wanakuwa hawaamini ya kwamba unaweza ukafanya vizuri au ukaweza kutoka. Lakini mara zote unapoona ndoto fulani au unapokuwa na ndoto fulani, ni wewe ndiye ambaye una ndoto hiyo. Kwa hiyo usiwasikilize watu wa chini wanaokuambia huwezi, wanaokuambia huwezi kufika. Lazima ujue kwamba unapoona ndoto fulani, unaona ndoto wewe pamoja na Mungu. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kusonga mbele. Hata kama watu wakucheka, watu wakufanya uwezi na nini, wewe endelea kwenda. Kwa hiyo mimi wapo watu ambao walikuwa wanaona bwana bro, huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya chochote. Lakini nikajiweka vizuri, nikajipanga vizuri, nikatoka.
Ni moja kati, kama nilivyozungumzia awali, ni moja kati ya MC wakubwa sana Tanzania na hata East Africa. Sasa hivi unatambulika vizuri zaidi. Ni kitu gani ambacho unakifanya ili mradi kujiweka bora zaidi kati ya MC Tanzania na wa comedian ambao wako, tuseme wako kimataifa? Sababu unapojulikana nchi tatu, nchi nne, ni kwamba wewe ushavuka anga za kimataifa. Kitu gani ambacho unakitumia hapa mpaka unaonekana kuwa kazi zako ni bora kuliko ma MC wengine ambao wanatokea Bongo Tanzania?
Kwanza ubunifu. Mimi naweka ubunifu, lakini pia kujishusha, lakini pia kuwa karibu na watu wangu na mashabiki, lakini zaidi ya yote kumtegemea Mungu, kwa sababu kwenye kila nafasi ambayo tunapata ya kwenda mbele za watu ni neema ya Mungu inatupeleka. Yeah.
Ma celebrity wengi ambao wanatokea Watanzania huwa mara nyingi wanapokuwa na majina huwa wanafanya vitu ambavyo havieleweki, yani inamaanisha wanajiingiza kwenye masuala ambayo yako nje na kule ambako walianzia mwanzo, yani kwenye lengo. Kama ni MC baadaye anakuja na kuwa anachanganyikana kwenye mambo ya ulevi, wanawake, nini. Lakini MC Pilipili hatumuoni kwenye mambo kama hayo, tunamuona akiwa na vitu vyake, akiwa anavifanya vitu vyake vya comedian na MC, na ndio vitu ambavyo anadili navyo. Hii inatokana kwa nini watu wengi wanakuwa wanapotea baada ya kupata umaarufu?
Kwanza huwa ni msingi, kwa sababu hata Biblia inasema msingi usipokuwa imara nyumba lazima itatikisika. Kwa hiyo msingi na sababu ya kwanza ya wewe kutaka kuwa maarufu ni nini? Kuna watu ambao wanataka kuwa maarufu ni wanyoshe wanawake. Kuna mtu anataka niwe maarufu, nitengeneze hela, nifanye hichi na hichi kibaya. Lakini kuna watu ambao kuwa maarufu ni neema ya Mungu imetudondokea, ambayo unajua utakapoipata utajiheshimu, utakuwa vizuri kwa jamii yako, utaweza kujitolea kwa jamii yako, kwa sababu ndio nafasi ambayo umepata. Na sisi watu wengine ni watu ambao hata uwezo, unakuta uwezo wako wa comedy, uwezo wa MC, kuna watu wengine ambao wako zaidi yako lakini sio maarufu kama wewe ulivyo. Kwa hiyo unajua ya kwamba hii ni neema ya Mungu, na inapokuwa neema ya Mungu unajitahidi kuwa vyema kwa ajili ya watu. Umeona, na namna nzuri ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu ni kuwatumikia watu wake vizuri, kuwasaidia watu wake vizuri na kujitolea kwa ajili ya watu wako. Yeah, nafikiri hicho ni kitu kingine kizuri.
Mashabiki wa MC Pilipili wategemee kuona kitu gani hasa mwaka huu wa 2020 kupitia comedy?
Kwanza tunataka tuinue vipaji vya wasanii wengine, watu waweze kucheka na kuenjoy na kufurahi. Na ndio maana tumeanzisha Pilipili Show. Tumeanzisha Pilipili Show purposely. Tukiwa na maana ya kwamba tupate watu wasimame wafanye vitu. Kwa tunaandaa jukwaa ambalo watu watasimama wataonyesha. Kwa na mpango wa kwamba kitu hichi ndio nakifanya kila mwezi au kila baada ya miezi miwili. Umeona sana tuwe na Pilipili Show, Pilipili Show, Pilipili Show most of the time, ili vijana wawepo, Umeona, warekodi, waamini, watoe kitu walichonacho na kionwe na watu, na bila shaka itakuwa kitu kizuri.
Tumeona leo wengi wengi sana katika tukio wamekuwa ni wanafunzi. Kwa hiyo tuone ukiwa ukifanya Pilipili Show kuona na watu wengine ambao wa mitaani, kama kuna watu wengine ambao wanatamani kuhudhuria vitu vyako, sababu una mashabiki wengi sana nahisi ambao wako mitaani wanakaa Mbagala, Tandale. Unawafikiriaje watu kama wale labda kufanya kitu siku moja labda sehemu kama pale Mwembe Yanga ama viwanja vya Tandale pale kufanya vitu mradi watu washuhudie wale mashabiki wako ambao wanaokubali, sababu nahisi mashabiki wako wengi sana wako huko Uswahilini tunasema. Kitu gani unakifikiria kuhusu watu kama hao?
Safi bwana, kwanza that's a very good idea, nimependa sana. Na hiyo tunafikiria kwamba Pilipili Show iwe ni show ya mtaa. Umeona eh? Iwe ni show ya mtaa ambayo ifuate. Kuna watu wanakuwa na vipaji vikubwa lakini wanakaa mbali sana. Mtu kama Dogo Pepe ambaye amefanya vizuri sana, Dogo Pepe anakaa Mbagala, unaenda ndani kule. Umeona? Kwa hiyo watu kweli wapo kule. Kwa hiyo hiyo wazo la kufanya Mwembe Yanga na wapi na wapi ni wazo zuri sana. Tutasema Pilipili Show sasa hivi tunaipeleka mtaani. Ndio maana tumeileta Sinza. Tumefanyia Sinza, watu wamekuja. Kwa hiyo unajua kwamba Pilipili Show ijayo inaweza ikawa Tegeta, Pilipili Show ijayo ikaenda Mbagala, Pilipili Show ijayo ikawa Temeke, Pilipili Show ijayo ikaenda huko. Na tuna mpango, lakini tuna program nyingine inaitwa Pilipili Show Campus Tour ambayo ni kwa ajili ya wanavyuo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya show ya kwanza ikawa ni kwa ajili ya chuo ambacho tumeenda chuo cha Adem kipo Bagamoyo, tumeshaenda pia chuo cha Mwalimu Nyerere kipo Kigamboni, na sasa hivi tunaenda kufanya Pilipili Show Campus Tour tena kwa chuo cha IFM na chuo cha UDOM. Kwa hiyo tunaenda pia hiyo kwenye vyuo tofauti tofauti. Nia yetu na madhumuni tuinue vipaji vingine, watu wasimame, wainuke, wagundue vipaji vyao, waishi maisha yao. Discover your talent, live your life.
Lakini kikubwa zaidi pia ni kutoka na nje ya Dar es Salaam pia.
Yes. Tutakapotoka kwenye Pilipili Show mtaa kwa mtaa, tunaenda Pilipili Show mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo na kwa kuanzia siku ya Idi ya mwaka huu tunaanzia Mtwara. MC Pilipili, Tabu Mtingita pamoja na makomediani wengine wakubwa sana, tutakuwa Mtwara siku ya Idi. Wakati huo siku ya Pasaka ya mwaka huu Pilipili Show Dar es Salaam itazizima. Tunawaleta makomediani wakubwa wa Afrika Mashariki ambayo hamna mtu atakayeamini. Yaani kama ambavyo inazizima tunavyosikia bwana Koffi amekuja, nani amekuja, ndio ambavyo tutaizizimisha kwenye Pasaka ya mwaka huu.
Wiki hii ni wiki ambayo tunaelekea siku ya kina mama duniani ambayo inafanyika siku ya Jumapili. Kama MC mkubwa kabisa Tanzania, na siku hiyo unaweza ukaidedicate kwa mtu gani ambaye huwa unamkubali zaidi katika maisha yako, kama kwa sasa kwa wakina mama?
Kwanza na dedicate kwa watu wa nne ambao ni muhimu sana katika maisha yangu. Mimi leo tumemwona kakaangu. Mimi baba yangu alishafariki mwaka 2008 na 9. Kwa hiyo nimelelewa pia na baba, lakini pia kipaji changu kimelelewa zaidi na mama. Na mama yangu mzazi. Kwa hiyo kwenye hii siku kubwa, kwanza kabisa na dedicate kwa mke wangu kwa sababu ndio msaada wangu mkubwa, na Cute Mina au Philomena hata siku ya leo ambayo ndio siku ya show, lakini pia ndio siku ya birthday yake. Lakini bado ameheshimu, amesema fanya vizuri show, na ndio maana unaona baada ya show nimemfanyia surprise hapo nje. Kwa hiyo ameweza kuonyesha. Kwa hiyo kwanza naonyesha kwake. Ni mtu ambaye ananishauri vizuri, ni mtu ambaye ananiombea, ni mtu ambaye ananipangia jinsi ya kuvaa, ni mtu ambaye anasimamia kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo nampenda sana Cute Mina tunapoelekea katika hii siku ya wanawake, na nampa respect zote. Lakini pia nampa respect mama yangu mzazi, Mariam Matebe kule Dodoma. Nampenda sana mama yangu, muda wote namkumbuka, muda wote namfikiria, muda wote namfeel. Mama yangu mzazi is the best. Mtu wa tatu, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mariam. Nampenda sana Mariam na mkubali mno. Muone matumaini yangu yako kwake. Mtoto wangu wa pili pia anaitwa Brianna, ni mwanamke. Nampenda sana Brianna, Mungu aendelee kumbariki na kumkuza katika nia njema.
Na watatu wanakuja lini?
Tuendelee kusubiri kwa hamu.
Cha kumalizia MC Pilipili, siku ya Jumapili kuna mechi ya Simba na Yanga. Sisi kama najua wewe ni mshabiki mzuri sana wa mpira, tutakuwa upande gani hapa siku ya Jumapili?
Mimi niko Yanga. Absolutely, niko Yanga. Mimi niko Yanga, niko vizuri. Ile ni timu ya wananchi. Yeah, kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawa. Na mimi najua ya kwamba siku hiyo kama ambavyo ni tarehe 8, wajiandae kwa ajili ya 8. Na mimi siku hiyo nitakuwepo.
Haji Manara tunamwambiaje?
Haji Manara ajiangalie sana. Haji Manara amerudisha hela ile na nini, lakini ameenda amepanda ameenda kwenye nani, ndio maana uone kwenye vitu ambavyo kwamba watu watashindwa. Haji Manara ameenda kukimbia kwenye marathon, amepanda bodaboda, baadaye alikuwa ngumu, hajaweza kumaliza. Na juzi nimeona pia kwenye gazeti wamemvua ule kwamba alikimbia. Kwa hiyo ameonekana kama mtu aliyechukua bodaboda kutoka tu Mbagala kwenda wapi. Kwa hiyo huo ni mfano wa kwanza ama kiashirio cha kwamba watu watachukua bodaboda zao. Mashabiki watu wa Simba siku ya tarehe 8 watachukua bodaboda zao kama msemaji wao alipopanda bodaboda.
Kwa tutakuwepo wote pale.
Mimi nitakuwa pale mapema sana.
Bwana, asante sana MC Pilipili.
Bwana, nashukuru sana bwana.
Yeah.
Respect.
Okay.
Mko poa.
Asante sana. Mfuatiliaji wa Top Level TZ. Ilikuwa ni interview na comedian MC Pilipili, MC ambaye anafanya vizuri sana Bongo Tanzania na pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na vitu vingi sana ambavyo anavifanya vya comedian. Hii ni channel yako ya kijanja kabisa Tanzania, Top Level TZ. Kitu kikubwa ambacho unapaswa kudili nacho mfuatiliaji wa TV hii ni kwamba kikubwa ni kwamba subscribe hapo chini, tuachie ujumbe mfupi, pia si vibaya pia ukilike, sababu unaweza kupata vitu vingi sana kutoka kwetu anytime. Kulike, kusubscribe ni kitu muhimu sana sababu kila notification ambayo itakuwa inatokea pale utakuwa unaweza kuiona kwa wakati zaidi. Mimi ni Steven Ngovi, Ngovi Zedon. Thank you.